Mara tu baada ya klabu ya Young Africans kuachana na kocha Gamondi, tayari wamemwajiri Kheireddine Madou kuwa kocha wao mpya, ambaye huyu ni raia wa Algeria. Hapana kusogezea taarifa zake na rekodi zake, vilabu gani ambavyo amepita, rekodi zake katika mechi ambazo ameshiriki na ni namna gani ilivyokuwa. Ni kupitisha tu katika mechi chache ambazo tayari kocha Gamondi ameweza katika takwimu zake tangu alipokuwa Yanga. Ameshinda mechi 66 na ushindi 55, huku akitoka sare mechi 6 na vipigo 5. Magoli aliyofunga ni magoli 115 na magoli yaliyofungwa ni magoli 25, huku akiwa na clean sheet ya 42 pamoja na makombe 4. Hizi ndizo rekodi zake akiwa ndani ya Young Africans. Basi baada tu ya kuweza kufukuzwa ndani ya klabu hiyo, kutangazwa rasmi kuwa sio kocha wao, basi kwa sasa tunatazamia kocha mpya ambaye kocha huyu anafahamika kama Kheireddine Madou ambaye ni raia wa Algeria. Kocha huyu alizaliwa Machi 27, 1977 hadi hivi sasa ana umri wa miaka 47. Kama nilivyokujuza ni raia wa Algeria, ambapo ameanzia ukocha hadi hivi sasa ana rekodi nyingi sana katika upande wa tasnia ya soka, ambapo yeye kama kocha anapendelea mifumo ya 4-2-3-1, ndio mifumo ambayo amekuwa akipendelea zaidi kocha huyu ambaye pia ana leseni ya ukocha, ambapo katika rekodi zake amekuwa ni mmoja kati ya makocha ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Amezaliwa katika maeneo ya Setif huko nchini Algeria. Amekuwa akifanya vizuri na ukijaribu kutazama rekodi zake katika michuano mbalimbali, hususan katika upande wa michuano ya ligi, pia michuano mbalimbali hususan katika upande wa klabu bingwa amekuwa na rekodi nzuri. Katika rekodi zake amewahi kuwa mchezaji ambaye alipita katika vilabu mbalimbali huku akiwa Julai 1, 1997 alianzia katika klabu ya Setif akiwa ni mchezaji wa under 21. Baadaye 1997 alienda katika klabu ya wakubwa Setif. Ndipo mwaka 2000 alijiunga na Belouizdad CR Belouizdad. Ndipo 2002 akajiunga na Setif akarejea nyumbani. Halafu baadaye akastaafu soka Julai 1, 2005 ndipo alipoanza ukocha. Katika safari yake ya ukocha alianzia ile klabu ile iliyomlea, akianzia huko katika under 21 kisha kuelekea katika klabu ya wakubwa, ambapo mara ya kwanza alikuwa kama kocha msaidizi, baadaye kocha wa viungo, baadaye akawa ni kocha mkuu, ndipo baadaye akaingia katika klabu ya Al Wehda, ambapo hapo alikuwa ni kocha mkuu. Sasa hii ni 2015. Baadaye alirejea katika klabu yake Disemba 2017 katika klabu ya Setif, ambapo hapo rekodi zake nyingi zilianzia hapo. Baadaye alikuwa kocha wa Al Sahel, kuwa kocha mkuu mwaka 2018, ndipo Ismail wakamchukua kama kocha mkuu 2018 pia. Alafu Mobojaia 2019 walimchukua kuwa kocha wao mkuu. Setif pia waliona ni vyema waweze kurejea mwaka 2019, na baadaye klabu ya Al Khalej akawa kocha wao mwaka 2020. Ndipo MC Oran 2021 akawa kocha wao. Kadisia alikuwa kocha mwaka 2022, alafu CS Constantine 2023 akawa kocha wao, baadaye akaondoka akarudi katika klabu ya MC Oran ba 2024, ndipo baadaye sasa CS Constantine wakamchukua awe kocha wao 2024 Julai walimchukua kocha huyu, lakini klabu ya Young Africans wameona ni vyema waweze kumchukua. Katika upande wa kocha ambaye alikuwepo Gamondi, jaribu kutazama katika mechi zake ambazo nimekujuza hapo awali, amekuwa na matokeo mazuri sana, ila kilichosababisha aweze kufukuzwa ni baadhi ya vitu, ambapo kwa mujibu wa barua ambayo imeweza kumuondoa huyu kocha wa Young Africans ambaye ni Gamondi, ambapo taarifa kwa umma zinasema kwamba uongozi wa Young Africans unapenda kutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi. Vile vile uongozi wa Young Africans umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndou. Uongozi wa Young Africans unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango na ndani ya klabu yetu. Unatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka kutafuta makocha wapya kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu CEO Young Africans tarehe 15 mwezi wa 11 2017. Basi hizi ndizo taarifa zaidi. Basi huyo ndio kocha mpya ambaye inatarajiwa atakwenda kutua rasmi Jumapili, ambapo mara tu baada ya kutua atapewa kila kitu na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Kwa sasa niseme sina ziada, tukutane muda na saa mwingine kwa updates zaidi, nitakujuza kikubwa, usikae mbali.